Jifunze, pata elimu na maarifa zaidi ya kibiashara katika mahojiano maridhawa na wafanyabiashara. Leo ni Februari 10 ya mwaka 2021. Mimi ni Safinia Suleiman na hii ni Mwananchi Business Podcast. Baadaye nitaungana na Innocent Mashauri kwa habari za kibiashara. Tulionayo leo kibiashara ni pamoja na kilio, ongezeko bei vifurushi vya simu, ambapo kampuni zimethibitisha kufanya marekebisho, lakini serikali nayo yakiri kufahamu hilo. Kwenye mada mezani leo tutakuwa na mkurugenzi wa huduma na elimu kwa mlipa kodi kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, Mr. Richard Kayombo, tukiwa tunaangazia utoaji wa elimu ya kodi kwa mfanyabiashara hapa nchini pamoja na matumizi sahihi ya mfumo wa mashine za EFD. Hii ni sehemu yetu ya kwanza ya Mwananchi Business Podcast.
Naam, karibu katika habari za kibiashara. Mimi naitwa Innocent Mashauri, na tukianzia mkoani Dar es Salaam, uamuzi wa kimya kimya wa kampuni za mawasiliano Tigo na Vodacom Tanzania kupandisha gharama za vifurushi vya huduma za internet katika kipindi cha wiki mbili. Baadhi ya watumiaji wa vifurushi vya data kupitia kampuni hizo wamekuwa wakilalamikia mabadiliko ya huduma za data wanazopata kwa vipindi maalum vya siku, wiki au mwezi, tofauti na data walizopata kabla ya mabadiliko hayo. Kampuni ya Tigo na Vodacom kwa nyakati tofauti zimekiri kufanya marekebisho hayo ambayo zinasema hayaongezi gharama. Mabadiliko hayo yamefanyika ikiwa ni miezi kadhaa baada ya Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Dr. Faustin Ndugulile kuipa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA miezi mitatu kumaliza changamoto za kukatwa kwa bando na vifurushi katika huduma za kampuni za simu za mikononi. Ndugulile amewataka TCRA washirikiane na Baraza la Watumiaji wa Huduma za Mawasiliano kumaliza changamoto hiyo kwa kuwa Watanzania wanataka kuona pesa zao zinatumika kihalali. Hata hivyo, Katibu Mkuu wa Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Dr. Zainab Chaula amesema wizara inafahamu mabadiliko hayo na inaendelea kuyafanyia kazi. Kwa upande wake, mkuu wa kitengo cha mawasiliano na uhusiano wa umma wa Vodacom Tanzania Rosaline Muria amesema kampuni imefanya mabadiliko ya vifurushi vyake. Tukiendelea kubaki jijini Dar es Salaam, watu 384 nchini wameshinda fedha taslim na zawadi za shilingi milioni 93.6 kupitia kampeni ya NMB Master Bata inayoendeshwa na benki hiyo. Kampeni hiyo imeanza Novemba 24 mwaka jana na washindi 40 hupata 100,000 kila wiki pamoja na kutoa zawadi tofauti za shilingi milioni 2.4 kwa washindi wa mwezi. Akizungumza, meneja mwandamizi wa biashara ya kadi wa NMB Manfred Kayala amesema draw hiyo imezalisha washindi 360 walioshinda fedha taslim. Kwa kukamilisha habari za kibiashara, tuelekee mkoani Musoma ambapo baadhi ya viongozi wa vyama sita vya ushirika mkoani Mara wanatuhumiwa kwa ubadhirifu wa zaidi ya bilioni 1.4 za wanachama. Akitoa taarifa ya utekelezaji wa shughuli za ushirika mkoa wa Mara kwa mrajisi wa vyama vya ushirika nchini Dr. Benson Ndiege na mrajisi msaidizi wa vyama vya ushirika mkoa wa Mara Kija Maheda, amesema hatua zimechukuliwa dhidi ya wahusika kuhakikisha fedha hizo zinarejeshwa mikononi mwa wanachama. Aidha, baadhi ya vyama vinavyodaiwa kufanya ubadhirifu unaodaiwa kufanyika ni chama kikuu cha ushirika wa kahawa mkoani Mara ambacho viongozi wake wanadaiwa kufuja zaidi ya milioni 287, chama cha kuweka na kukopa cha walimu Rorya ambako kuna upotevu wa zaidi ya milioni 250 na chama cha kuweka na kukopa cha Mviwabu wilayani Rorya ambako zaidi ya milioni 12 zimetumika vibaya. Kwa upande wake, Dr. Ndiege amewataka viongozi wa vyama vya ushirika kuepuka vitendo vya ubadhirifu kwa sababu vinarejesha nyuma lengo la serikali la vyama hivyo kwa kiunganishi kati ya wakulima na mamlaka zingine, kuanzia kwenye upatikanaji wa pembejeo, utaalamu na soko la mazao.
Jifunze, pata elimu na maarifa zaidi ya kibiashara katika mahojiano maridhawa na wafanyabiashara. Na msikilizaji wa Mwananchi Business Podcast, karibu katika mada ya siku hii ya leo.
Na leo nimepata fursa ya kutembelea ofisi Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA zilizopo Posta jijini Dar es Salaam, na nimepata fursa hapa ya kuzungumza na mkurugenzi wa huduma na elimu kwa mlipa kodi Mr. Richard Kayombo. Mimi ni Safinia Suleiman, nikukaribishe tu katika kipengele hiki cha mada mezani. Msikilizaji wa Mwananchi Business Podcast, leo tutaangazia utoaji wa elimu ya kodi kwa wafanyabiashara nchini pamoja na matumizi sahihi ya mfumo wa mashine za EFD. Kama nilivyokueleza hapo awali, tumeungana moja kwa moja na Mr. Richard Kayombo. Yeye anaweza akatufafanulia zaidi kuhusiana na masuala haya, lakini Mr. Richard Kayombo, kumekuwa na mwamko mkubwa sana wa kuendeleza kwa awamu nyingine hii kampeni ya mlango kwa mlango, kutoa elimu ya namna wafanyabiashara wanavyoweza kulipa kodi kwa sasa hivi. Lakini tungependa kufahamu lengo la kampeni hii, hususan mmeanza nayo mwanzoni kabisa mwa mwaka.
Kweli kwanza nikushukuru kwa kushirikiana na Mwananchi kwa sababu hakika mnafikisha habari kwa wananchi kama ambavyo jina lenu lipo, na nishukuru kupata nafasi hii na niwashukuru wasikilizaji wote wa Mwananchi Business Podcast kwamba hakika mtege sikio muweze kupata elimu hii kwa undani.
Ndiyo, wa Mwananchi Business Podcast.
Ni kweli kuanzia mwaka jana na hata mwaka huu ambao tumeanza huu mwaka 2021 tumeendeleza kampeni yetu ya elimu mlango kwa mlango, na kwa mwezi huu ambao ni wa pili tumeanza kampeni hii katika mkoa wa Dodoma na mkoa wa Singida.
Ndiyo. Ndiyo.
Lengo ni kuelimisha wafanyabiashara mahali popote walipo kwa kuwafata sehemu zao za biashara, na tunapowafata sehemu zao za biashara tunataka tuone naye ana kwa ana, na lengo ni kujua anapitia changamoto gani, ana maoni gani, anatakiwa ushauri upi, lakini vile vile wanatupa maoni.
Ndiyo.
Kama ana changamoto yoyote anatuambia, kama kuna kasoro yoyote kwa upande wa kwake tunamshauri kirafiki kabisa na kuirekebisha. Na katika zoezi hili la kwenda mlango kwa mlango kwa wafanyabiashara, tunachokifanya kingine ni kwamba tunawatambua wale ambao huenda walikuwa wanafanya biashara bila kujisajili, tunawashauri na kuhakikisha kwamba wanasajiliwa.
Ndiyo.
Lakini vile vile kuna wale ambao kwa bahati mbaya labda walikuwa hawajui kwamba wanastahili kuwa na mashine za EFD, wamefikia kiwango cha kuwa na mashine ya EFD, basi tunawashawishi nao waingie kwenye mfumo wa mashine za EFD. Na kuna wengine wanazo mashine lakini hawazitumii, basi tunawaelekeza na kuwashauri waweze kuzitumia. Tunapofanya elimu mlango kwa mlango, hatutoi adhabu, tunatoa ushauri na kuelimisha na kuelekeza.
Naam.
Lakini zaidi ya hilo, pia kuna wale ambao walikadiriwa lakini walikuwa hawajalipa makadirio yao ya nyuma. Kuna wale ambao hawajaenda kabisa kukadiriwa. Kwa hiyo inakuwa kama stua stua fulani hivi watu waweze kutekeleza wajibu wao wa kisheria, kwa sababu lengo la yote ni kuhakikisha kwamba mwananchi anatekeleza wajibu wake wa kulipa kodi kwa hiari pasipo shuruti. Lakini wapo wengine pia ambao tunagundua kwamba wanastahili kuingia katika kodi ya ongezeko la thamani, kwa maana labda mauzo yao ni zaidi ya milioni 100, na hivyo tunawashauri namna ya kuingia kwenye kodi ya ongezeko la thamani, nini cha kufanya na faida zake na kitu gani anatakiwa kutekeleza kwa mujibu, na asipofanya hivyo nini kitamkuta. Lakini pia katika zoezi hilo la elimu mlango kwa mlango kwa wafanyabiashara, pia tumeweza kutambua baadhi ya wafanyabiashara kwa bahati mbaya au kwa kutoelewa, wengine wana vitambulisho vile vinaitwa vya machinga, lakini unakuta hawastahili kuwa nayo kwa sababu mtu ana duka rasmi lenye biashara ambayo kwa kawaida kama unavyofahamu sheria inasema mtu mwenye mauzo yenye chini ya milioni 4 ndiye anastahili kuwa na kitambulisho cha machinga.
Ndiyo. Naam.
Lakini unakuta baadhi ya wafanyabiashara ambao tumekutana nao katika zoezi hili, unakuta biashara yake ni kubwa, lakini ana kitambulisho cha machinga.
Lakini yeye bado cha machinga.
Kwa hivyo huwa tunawashauri na kuhakikisha kwamba wanajisajili wawe na tini ili waweze kuingia mahali sahihi. Lakini pamoja na yote hakika tunapata maoni mazuri sana kutoka wafanyabiashara kwa njia huru, njia ya kirafiki, ambayo maoni yao labda jinsi ambavyo maafisa wetu huko nyuma wamewatendea, labda hofu walizokuwa nazo, wanatiwa hofu na watu lakini pia kwa kutoelewa tu Inawezekana kuna mambo ambayo wamefanya ndivyo sivyo. Kwa hiyo tunapata nafasi ya kuwasikiliza na kuwaelekeza ili yawekwe sawa, yanyooke.
La Mr. Kayombo, kumekuwa na tatizo la mawakala wa FDA kama ulivyozungumza hapo, wakilalamikiwa sana na wafanyabiashara kuwa hawana ushirikiano na wafanyabiashara. Yaani utakuta utaratibu sasa ule wa kutumia hizi mashine haujakaa sawa. Hili mnauzungumzia vipi nyinyi?
Labda nizungumze kitu kimoja kuhusu mashine za EFD. Utumiaji mashine za EFD ili kutoa risiti za kielektroniki ni mfumo wa kisasa ambao unatumika dunia nzima, na lengo lake ni kutunza kumbukumbu za mauzo, kwa sababu huko nyuma wakati watu wanatumia risiti za mkono, mtu alikuwa na hiari kutoa risiti au kutotoa.
Ndiyo.
Sasa anapotoa risiti zingine zingine hatoi, inapofika wakati wa makadirio ya kodi, unakuwa huwezi kujua kiasi halisi mtu alichokiuza. Kwa hiyo mnaanza kubishana na kuvutana kuhusu kodi sahihi ambayo anatakiwa kulipa.
Ndiyo.
Ndio tukaja na mfumo wa mashine za kielektroniki za kutolea risiti ambazo zinamwezesha mfanyabiashara kutoa risiti, na anapotoa risiti na sisi kwenye mifumo yetu tunajua mauzo yake. Ikifika wakati wa makadirio, basi kunakuwa kuna mivutano kwa sababu taarifa alizonazo na sisi tulizonazo zinafanana, na hivyo tunakadiria kodi kwa haki bila kumdhulumu mfanyabiashara, lakini pia serikali kupunjwa. Sasa tukishakadiria kodi, basi inakuwa rahisi zaidi kuhakikisha kwamba kila mmoja ametendewa haki. Sasa kumekuwepo kweli na changamoto ambazo zimetolewa kwamba wengine kwamba wamelipia mashine lakini hawajapewa.
Lakini sasa na
Zipo tuhuma zingine za kweli, lakini zipo tuhuma zingine zilikuwa na udanganyifu ndani yake. Baadhi ya tuhuma za kweli ni kwamba unakuta labda wakala fulani kachukua hela kwa wafanyabiashara na hawajaletea mashine, huenda wamekubaliana kwamba walipe kwa awamu, akimaliza amletee mashine. Hizo zipo na tumezifanyia kazi na kuweza kuzitatua katika maeneo mbalimbali. Lakini kuna ukweli pia kwamba kuna baadhi ya wafanyabiashara ambao sio waaminifu, walikuwa wakichukua mashine, wakilipia mashine, lakini wanamwambia muuza mashine asizilete. Kwa hiyo unapokuja na kuonyesha risiti kwamba nimeshalipia mashine lakini sijaletewa. Kwa hiyo anapata kisingizio cha kutotoa risiti kwa sababu kwamba hajaletewa mashine, na wakati ukifuatilia unakuta mashine stock zipo, lakini yeye hajataka kuichukua. Kwa hiyo hayo pia tumeyafanyia kazi. Lakini wapo wengine pia ambao wamekuwa na changamoto mbalimbali. Kwa mfano, kuna mawakala wengine inasemekana walalamikiwa kwamba walikuwa wanawatoza chaji ya kutengeneza mashine.
Ndiyo.
Kwa kawaida mashine zile ikiwa katika muda wa warranty haitakiwi kutozwa mfanyabiashara, isipokuwa muda wa warranty ukiisha, au kama ina matengenezo ambayo inahitaji kuwekewa kifaa kutokana na uzembe wa mfanyabiashara, hapo wanatakiwa watozwe pesa. Au kama muda wa warranty umepita, hapo mfanyabiashara anatakiwa atoe pesa. Lakini niseme kwa ujumla, malalamiko tumekuwa tukiyatatua moja baada ya nyingine, lakini humo humo pia kumekuwa na udanganyifu. Kwa mfano, kuna wengine walikuwa wanasema mashine ni mbovu, wakati utaratibu unasema mashine ikiwa mbovu unatakiwa utoe taarifa TRA na kwa wakala ambaye kuuza mashine na akupe job order ile ambayo inaonyesha kama mashine katika matengenezo. Ndani ya saa 48 mashine hiyo inatakiwa iwe imerudishwa kwa yule ambaye anafanya biashara. Sasa wakati mwingine unakuta mtu anayo barua inakuonyesha kama mashine mbovu na ni barua ya miezi mitatu. Hiyo inakuwa ni udanganyifu na haikubaliki.
Sawa. Mr. Kayombo, nyinyi kama TRA mmekuwa mkikutana na changamoto za viongozi wa wafanyabiashara wakitoa tamko kwa wafanyabiashara kutumia risiti za kawaida ambazo sio za EFD. Je, nyinyi changamoto hii sasa mnakabiliana nayo vipi?
Napenda nichukue nafasi hii kusema kwamba maelekezo yoyote kuhusu masuala ya kodi kisheria yako katika mamlaka ya Kamishona Mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania. Hakuna mtu yoyote awe kiongozi wa wafanyabiashara au kundi lolote lenye mamlaka ya kutoa tamko lolote kuhusiana na masuala ya kodi, ikiwemo kujaribu kuwaelekeza wafanyabiashara kutumia risiti za mkono. Hilo halikubaliki. Hivi karibuni tumesikia kiongozi mmoja wa chama cha wafanyabiashara akiwaelekeza kwamba watumie risiti za mkono. Hilo ni batili, Agizo hilo ni batili kwa sababu hana mamlaka kisheria kuagiza wafanyabiashara watumie risiti za mkono. Mwenye mamlaka hayo ni kamishna mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania.
Lakini
Na kama kuna jambo lolote lenye changamoto, tunao mameneja wetu wa mikoa, wa wilaya, na katika kila mkoa tunayo desk la afisa huduma na elimu ambaye anasikiliza malalamiko na kuyafanyia kazi. Kwa hiyo si sahihi kwa kiongozi yote wa wafanyabiashara kutoa tamko kwa niaba ya wafanyabiashara linaloelekea maelekezo yanayohusiana na kodi, isipokuwa maelekezo hayo lazima yatoke kwa kamishna mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania.
Swala hili lakini limewaathiri.
Alituathiri chochote kwa sababu ni tumetoa maelekezo kwamba maelekezo yote kutoka ambayo yanahusiana na kodi yanatolewa na TRA kupitia kwa kamishna mkuu pekee.
Sawa. Mr. Richard Kayombo, hivi ni kweli sababu ya kwa wafanyabiashara wengi yani kufungwa biashara zao, ni kweli sababu ni uwepo wa kodi?
Sina taarifa ya biashara kufungwa. Fupi niseme tuko katika uchumi wa soko huria. Uchumi wa soko huria, dhana yake ni kwamba kuna wanaofungua biashara na kuna wanaofunga biashara. Hilo lipo. Na ufungaji wa biashara ziko sababu nyingi, haiwezi kuwa kodi peke yake. Kuna mwingine anaweza kafunga biashara kwa sababu anahama. Kuna mwingine anaweza kafunga biashara kwa sababu ana matatizo ya kifamilia. Kuna mwingine anaweza kafunga biashara kwa sababu hakusimamia vizuri biashara, kaibiwa, kwa hiyo ameshindwa kuendesha biashara, kwa anaweza kufunga biashara. Au kuna mwingine anaweza kawa alifungua biashara akidhani kwamba itakuwa hivi, afa akuta sivyo kama anavyotegemea. Wakati mwingine usimamizi tu wa biashara unaweza kufanya mtu akafunga biashara. Lakini niseme kwa upande wetu sisi, upande wa kodi, tulishatamka miaka miwili iliyopita au mitatu kwamba mtu yote mwenye changamoto ya kodi anakuja kwetu, tunazungumza na tunayaweka sawa. Kama ana jambo lolote, changamoto anayopitia, sisi hatutaki mtu afunge biashara kwa sababu ya kodi.
Ya kushindwa kodi.
Na ndio maana hata ile zoezi tulikuwa nafanya huko nyuma siku za zamani kwamba mfanya biashara akiwa anadaiwa alikuwa anafungiwa biashara yake, hilo sasa hivi ni historia. Tunawaita, tunazungumza nao na tunakubaliana namna ya kulipa deni kwa njia rafiki, kwa sababu tunataka aendelee kufanya biashara, yeye aendelee kupata kipato na sisi tuwe na mahala pa kukusanya kodi kwa kuendelea mbele, kwa sababu tunatambua kwamba biashara hiyo itakuwa imeajiri watu, biashara hiyo itakuwa ndio tegemeo lake la familia, na biashara hiyo ndio tegemeo la serikali kupata kodi.
Sawa.
Kwa sasa kama biashara hiyo ikifungwa, ina maana hakuna mtu atakayefaidika, tutakuwa tumepoteza wote. Na ndio maana sisi kwa upande wa Mamlaka ya Mapato Tanzania tunasema yeyote mwenye changamoto ajitokeze, aje kwa meneja wa mkoa, meneja wa wilaya, amsikilize. Na ndio maana tumeweka siku zote wanaweza kasikiliza wafanyabiashara, lakini kuna siku maalum ambayo siku ya Alhamisi ambao wana uhuru pia kusikiliza wafanyabiashara kuhakikisha kwamba wanatatua kero zao na changamoto wanazopitia, ili mtu asipate sababu yote ya kufunga biashara. Kwa hiyo biashara inaweza kawa zimefungwa kwa sababu zingine, lakini sio sababu ya kodi.
Sawa. Utitiri wa kodi na utaratibu usioeleweka unaotolewa na baadhi ya maofisa wa TRA unaelezwa kwamba ni moja ya vikwazo vinavyowakwamisha watu kuanzisha biashara. Je, nyinyi kama mamlaka husika mnaliwekaje hili?
Niseme kwamba kodi zinatungwa na Bunge letu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sisi kazi yetu ni kuzitekeleza, na tukumbuke kwamba wabunge wetu ni wawakilishi wa wananchi, na kabla ya kutunga kodi yoyote ile inajadiliwa kikamilifu na wawakilishi wetu ambao ni wabunge, ili kujiridhisha kwamba kodi hizi zinafaa na viwango vinavyostahili, ndivyo ikipitishwa. Sisi kama TRA tunakuwa ni wasimamizi wa hizo kodi na hatutungi kodi. Sisi tunasimamia kodi iliyoletwa kwa mujibu wa sheria, kuhakikisha kwamba tunatekeleza kila kitu kwa mujibu wa sheria.
Sawa. Kumekuwa na rekodi nzuri za namna ya mnavyokuwa mnafanya masuala mazima ya kukusanya kodi. Je, ni mfumo wenu ambao mliotengeneza umewasaidia au ni ile elimu ya wafanyabiashara ndio imeweza kuwafikisha hapo?
Kuongezeka kwa ukusanyaji wa mapato kumechangiwa na mambo kadhaa. Swala la kwanza ni kasi ya utoaji wa elimu, na hasa ukiangalia mfano wa elimu ya mlango kwa mlango kupitia vyombo vya habari, redio, TV, mitandao ya kijamii, magazeti, Imeongeza kasi na imeongeza ukaribu wetu na walipa kodi na kuongeza uhiari. Lakini jambo la pili, kujengwa kwa mifumo ambayo inamwezesha mfanyabiashara kutekeleza wajibu wake kwa njia ya mtandao kirahisi, iwe ni malipo, ikiwa ni namna ya kujisajili kupata huduma fulani fulani. Kwa mfano mambo kama ya TIN. Sasa hivi TIN sio kikwazo tena kama ilivyokuwa zamani. TIN unaweza kuomba mwenyewe kupitia tovuti ukiwa popote nchini. Kwa hiyo zamani ambapo watu walikuwa inaonekana kupata TIN ilikuwa ni kikwazo, hadi watu walikuwa wanauziwa TIN na vishoka. Sasa hivi hiyo ni historia. Sasa mambo haya yamerahisisha. Lakini pia vitu kama kuleta return za kodi ambazo zamani watu walikuwa wanajaza makaratasi na kuja kuleta TRA, sasa hivi hayo yanafanyika kwa njia ya mtandao. Yote yamerahisisha na yameongeza kasi ya ulipaji wa kodi kwa hiari. Nimefanya wananchi wawe karibu zaidi katika ulipaji wa kodi na waone kodi sio kero bali ni kitu rahisi na watekeleza wajibu wao. Lakini jambo lingine ambalo limetusaidia sana katika ukusanyaji wa mapato ni ushirikiano wa karibu na viongozi mbalimbali wa kiserikali, viongozi katika ngazi zote kuanzia rais mwenyewe ambaye amekuwa na msisitizo mkubwa sana kuhusu swala zima la ukusanyaji wa mapato, kuzingatia sheria, utoaji wa risiti.
Sasa.
Tumeona hilo likiendelea hadi ngazi ya makamu wa rais, waziri mkuu, mawaziri, lakini pia viongozi katika ngazi ya mikoa, wakuu wa mikoa wote wamekuwa na ushirikiano mkubwa sana na wamekuwa wakitualika katika kamati zao za RCC kujadili masuala ya mapato katika mikoa yao kwa lengo la kuhakikisha kwamba mapato ndani ya mikoa yao yanakusanywa bila vikwazo vyote. Lakini pia wakuu wa wilaya na wakuu wa wilaya, kumbuka, ni wenye viti wa kamati za kodi katika ngazi ya wilaya, kamati za ushauri wa kodi katika baraza la ushauri wa kodi katika wilaya, na wamekuwa mstari wa mbele na wamekuwa kuhakikisha vikao hivi ambavyo vinakaa kujadili ukusanyaji wa mapato katika wilaya, kuhakikisha kwamba kama kuna changamoto zinatatuliwa, na kwa wao ni wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama, basi penye vikwazo pia watusaidia kuvitatua hivyo vikwazo. Kwa hiyo utaona kwamba serikali nzima katika ngazi zote kuanzia juu hadi chini wamekuwa wanafanya kazi kwa karibu na sisi kuhakikisha kwamba TRA inakusanya mapato, na kama kwa sababu mapato hayo ndio yanarudi tena kuhudumia wananchi kila siku.
Sawa. Kwa kumalizia tu mkurugenzi, sasa una maoni gani ama wito kwa wafanyabiashara hapa nchini?
Wito wangu kwa wafanyabiashara hapa nchini, kwanza waitikie kampeni zetu za mlango kwa mlango ambazo tunazifanya mkoa hadi mkoa, na niwatangazie tu kwamba mwezi wa pili kampeni hii sasa inaelekea mkoa wa Mbeya, Songwe, Njombe, kote kwa lengo kuhakikisha kwamba tunawafikia wafanyabiashara katika mikoa hiyo.
Naam.
Lakini pia kampeni hii ya mlango kwa mlango itafanyika pia hapa Dar es Salaam katika mkoa wa kikodi wa Temeke. Ni wilaya lakini sisi kwetu ni mkoa wa kikodi wa Temeke, ili kuzungumza na kukutana na wafanyabiashara katika maeneo yao ya biashara.
Na kwa mkoa wa Dar es Salaam kampeni itaanza lini?
Itaanza kuanzia wiki ya tarehe 13, wiki ya tarehe 15 na kuendelea. Lakini vile vile nikumbushie tu kwamba kuanzia mwezi wa kwanza hadi mwezi wa tatu ni kipindi ambacho wafanyabiashara wanatakiwa kuja TRA kuleta kufanyiwa makadirio ya malipo ya kodi zao. Ni kipindi ambacho ni vema wakaja mapema, wasisubiri mwishoni mwa mwezi wa tatu au kukawa na msongamano. Lakini vile vile wale ambao walikadiria huko nyuma na hawakulipa, wajitahidi walipe kwa wakati, kwa sababu itawaletea riba na adhabu zisizo za lazima na kuleta usumbufu kwao. Lakini wakumbushe pia wafanyabiashara na wananchi kwa ujumla, wale ambao wanatumia mashine za EFD, kwamba kwa sasa hivi ni vizuri wakatekeleza takwa la kisheria la kutoa risiti za kielektroniki kwa kila mauzo yao, risiti sahihi, risiti ya uhakika. Lakini vile vile wananchi wadai risiti kwa kila mauzo, kwa sababu endapo asipofanya hivyo wanaweza kukumbwa na adhabu zisizo za lazima. Kwa mfano, mfanyabiashara ambaye hajatoa risiti basi anaweza kukumbwa na adhabu ya kulipa faini ya milioni 3 hadi milioni 4.5. Mwananchi ambaye hajadai risiti anaweza kukumbwa na adhabu ya kulipa 30,000 hadi milioni 1.5. Sasa tusingependa wafikie wapata adhabu hizo, tungependa waweze kutekeleza wajibu wao kisheria, waweze na shughuli zao kwa amani bila tatizo lolote. Lakini la mwisho niseme kila mmoja wetu, nchi yetu ya Tanzania ni hii hii.
Kodi hizi tunazokusanya ni kwa ajili ya kujenga taifa letu. Sasa endapo utaona kuna mtu anakwepa kodi ukanyamaza, unashiriki kudhulumu nchi yako wewe mwenyewe. Kwa hiyo tunaomba wale wenye nia njema watoe taarifa pale wanapoona mtu anakwepa kodi, na unaweza ukafanya hivyo kwa kupitia namba zetu za kituo cha huduma 0800 75 00 75 au namba nyingine 0800 78 00 78, au ukatutumia ujumbe kwa WhatsApp. WhatsApp namba yetu ni 0744 23 33 33. Na ikiwezekana ukishatoa taarifa tukumbuke kwamba utoaji wa taarifa za ukwepaji wa kodi, endapo itathibitika kwamba kodi kweli ilikwepwa, kodi ikikombolewa, basi mwananchi unaweza ukajipatia 3% ya kodi ambayo imekombolewa. Kwa wananchi, mtoe taarifa ili muwe sehemu ya maendeleo ya taifa letu la Tanzania.
Nikushukuru sana sana mkurugenzi wa huduma na elimu kwa mlipa kodi Mr. Richard Kayombo kwa kuweza kushirikiana na sisi kwenye kipindi chetu hiki siku hii ya leo. Msikilizaji wa Mwananchi Business Podcast, leo kwenye mada mezani tulikuwa tunaangazia utoaji wa elimu ya kodi kwa mfanyabiashara nchini pamoja na matumizi sahihi ya mfumo wa mashine za EFD. Hadi wakati mwingine, sina la ziada. Mimi ni Safinia Suleiman.
Asante kwa kusikiliza Mwananchi Business Podcast siku ya leo. Matoleo haya ya kibiashara yanapatikana kila siku ya Jumatatu, Jumatano na Ijumaa kupitia tovuti ya www.mwananchi.co.tz. Kwa niaba ya mwenzangu Safinia Suleiman, mimi ni Innocent Mashauri, na tunakuacha na kibao kizuri kabisa Nadina kutoka kwa Mbilia Bel. Hadi wakati mwingine, kwa heri.
Nadina yo, Nadina yo, yo. Nadina yo, Nadina yo, yo. Tosambeli Nzambe pona yo, yo. Pe tobondeli mwana Yesu mama.